Ya njaa.
ARV njaa sana.
Na hutaki kula.
Unakula alafu baada ya muda kidogo unaona yaani kama vile haujala, unakula tena mpaka nasema lakini ndo nitaanza kupona. Kila siku namuomba Mungu nipone. Zile dawa za kutibu zipo kupone mtu? Hapana. Zile dawa zinafubaza sawa, lakini nazo zina changamoto kali sana.
Changamoto kali sana.
Sijui kwa vile watu tofauti, kila mtu atakavyokunywa dawa jinsi inavyofanya kazi katika mwili wake. Lakini
Ndo hakuna mbadala mwingine ambao wanasema wangekuwa nao wangetoa.
Ndio wanasema hivyo kwamba hakuna.
Lakini changamoto ambazo zilikuwa zinakukabili wewe kwenye mwili wako na ushirikiano wao kwako ulikuwa ukoje?
Ushirikiano ulikuwa ukienda ukiwaambia, wanakwambia wewe kazana kunywa dawa, kwa vile dawa hazijazoea mwilini mwako. Kauli nilizokuwa napewa, dawa hazijazoea mwilini mwako, kwa sababu mwanzo ulikuwa na kinga ya asili. Sasa hivi unatumia hiyo kinga ya kuweka, yani kwamba unywe dawa ndio upate kinga hiyo. Kwa hiyo kupitia njia hiyo ndio inakufanya wewe upate hizo changamoto unazokutana nazo. Hayo ndio majibu ambayo nilikuwa napewa kwamba kazana tu kunywa dawa.
Lini zitazoea mwilini?
Walikuwa hawaniambii.
Hawakwambii lini itazoea mwilini. Na wewe huulizi lini itazoea mwilini?
Kwa kweli nilikuwa siulizi.
Kwa nini humuulizi daktari wako na ndo anayekuhudumia?
Nilikuwa ndio hivyo tu najipa moyo kwamba labda baada ya miezi 6, sijui miezi mingapi, yani nilikuwa tu najipa moyo kwamba labda itakaa sawa tu. Lakini haikuweza kukaa sawa mpaka nilipokuja kuziacha tu.
Na kichwa kilikuwa vipi? Kuna kichwa kinauma?
Kichwa kilikuwa kizunguzungu, kilikuwa kinauma sana. Ndio jinsi kilikuwa kichwa. Na tumbo yani linajaa sana. Tumbo ukiliangalia ulikuta liko kawaida, lakini wewe mwenye tumbo unahisi ndani kama kuna ujazo fulani. Ni kama linajaa. Lakini nje ukiliangalia liko tu Kawaida, ndio ilikuwa na hali hiyo.
Kawaida. Gesi inakuwa nyingi tumboni.
Lakini hizi hazileti gesi. Ile hali ya gesi sina.
Ya tumbo kujaa imeondoka.
Hamna kabisa. Nimebakia tu na hiyo hali hiyo ambayo nimekuambia. Sasa nitaenda kumwambia daktari kama kuna uwezekano labda kitu kutumia ishe. Anisaidie hivi nafanyaje? Yani hiyo hali ndio inanisumbua sana sasa hivi. Mwili kuuma au mvuke huu.
Na mvuke wakati unatumia zile dawa zetu ulikuwa ukoje? Yani nguvu yake ilikuwa iko vipi?
Ule mvuke nilikuwa nao nausikia.
Unausikia?
Nilikuwa nausikia. Ulikuwa haujaisha mpaka nilipoacha zile dawa, ulikuwa bado haujaisha.
Kwa bado haujaisha. Maji unakunywa kiasi gani?
Lita 2 kwa siku.
Kwa siku?
Asubuhi na jioni.
Humo katikati?
Katikati mara chache sana, labda naweza kunywa tu labda glasi Siwezi kutoka kusema sababu, sio uongo. Sijui.
Hupendi tu kunywa maji.
Labda niwe hivyo.
Na uzito wako uko kiwango gani?
71.
71. Sasa 71 unakunywa maji lita 2 dadangu. Kunywa maji madogo sana.
Sikujua, sina utaalamu.
Mimi naamini wiki inakuja tutapata negative nzuri sana. Piga picha, ni vizuri kuwa unapiga picha ili unatizama cha kwanza na cha pili kikoje.